Kwa yule ambayo anayenifuatilia mimi, kawaida yangu ni kutoa masomo na kutoa elimu juu ya tiba. Mimi ni Dr. Kapilima, the King of Three Tanzania, mfalme wa miti Tanzania. Na leo hii nimekuja kuleta somo hili. Majani haya tunayaona ni majani yanayoitwa majani ya bay leaf. Yana maelezo mengi sana, ni maarufu sana huko mitandaoni, kuanzia TikTok, Facebook, YouTube, Pinterest na kadhalika. Lakini leo hii mimi nimekuja na elimu kabisa ambayo nina ushuhuda nayo kupitia majani haya ya bay leaf pamoja na chumvi ya mawe. Haya bwana, yana kazi kubwa sana katika kazi ya maisha ya kiroho. Ninachozungumzia hapa jamani ni mambo ya kiroho. Kama uamini mambo ya kiroho, kaa pembeni. Lakini hili ninalofundisha hapa nimelifanyia kazi na matokeo nimeyaona. Chukua majani ya bay leaf na chumvi mawe, choma nyumbani kwako kwa ajili ya kuondoa mabaraa na kuvuta baraka. Kama pesa haikai ndani, basi nuia pesa ikae ndani. Utakuta miujiza ambayo utakayoipata kwa uwezo wake Mola wetu Muumba, Jarari, Zuljalali wal Ikramu Jabari. Basi dawa hii utapoichoma kwa kupitia miti hii na chumvi hii yenye siri nyingi ndani kwako, hata kama kulikuwa kuna uchawi utaondoka, hata kama kulikuwa kuna mabaya yataondoka. Basi pesa utakuta inaanza kukaa na baraka pia itapatikana. Lakini dawa hii, chukua majani ya bay leaf, chumvi mawe, chukua ndimu zako hata tatu au nne, weka katika maji, chemsha. Baada ya hapo, chuja yale maji, nenda kaoge kwa manuizo ya kuondoa mabaraa katika mwili wako, kwa manuizo ya kuondoa machafu katika mwili wako, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa baraka. Basi hayo ambayo umeomba yaondoke, yatakwenda kuondoka na utapata baraka. Haya ndiyo majani ya bay leaf. Ninaomba uweze kusubscribe, ureke na kukomenti na kushare katika YouTube hii ya Mbwicha Wagi au Kapilima Production. Lakini pia TikTok kunapatikana kama Kapilima Shipilito, unaweza kunifollow kwa elimu zaidi. Lakini kwa wewe ambaye upo TikTok, nitafute Facebook kama Dr. Kapilima au Maarifa Yangu, nitafute Instagram kama Khalidi Kapilima au Kapilima Habo. Kwa namba zangu mtazikuta katika mitandao ya kijamii yote. Napatikana Dar es Salaam, Gongo la Mboto mwisho. Mimi ni daktari pia mtafiti wa tiba asili, natoa matiba ya maradhi mbalimbali ya kimwili, kiroho na kimatambiko. Asanteni sana.